Ligi ya mabingwa barani Afrika mmoja, pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika nao ni ukichezwa mmoja kwa wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano hayo ngazi ya klabu.
Ndio.
Julio, unasemaje mtazamo wake kwa namna ambavyo ulivyoona matokeo ya michezo hiyo miwili, kwa maana Yanga ligi ya mabingwa pamoja na Simba kombe la shirikisho, mtazamo wako upoje?
Simba kombe la shirikisho.
Mimi na mtazamo kwamba timu zote zikiongeza jitihada na zikitambua zinataka nini zitapata mafanikio,
Hebu tufafanulie hapo kwenye kujitambua, sababu ni zipi?
kwa sababu umeweza kuona Yanga wamecheza mechi ya juzi wakiwa na pointi 1, lakini wamepambana, wamepata pointi 3 tena wakicheza mpira mkubwa. Simba jana wamecheza mpira mkubwa na kuweza kushinda ugenini. Kwa hiyo ni jambo jema la kuonyesha kwamba timu zetu zinaimarika na kila mtu sasa ana utamu wa kuonekana kwamba kuna kitu kizuri wanataka kusikia katika level ya vilabu.
Julio, imani unayo Simba na Yanga zitafanya vizuri
Mimi nina imani kubwa na Yanga, nina imani kubwa na Simba. Though sio kazi nyepesi, lakini determination ikiongezeka, mimi naamini liko jambo litatokea.
pamoja na kushinda michezo yao iliyopita, lakini bado kunaonekana kuna ugumu kulingana na pointi na ushindani uliopo katika makundi yao wote wawili, Simba na Yanga.
Unajua, ukiangalia Simba ana pointi 9, lakini kama hawatojitambua lolote linaweza kutokea, kwa sababu hata wengine ambao wanaenda kucheza nao Bravo wakishinda watakuwa na pointi 9. Kwa hiyo Simba wana mechi nyingine nyumbani ngumu na Waarabu ambao kule kwao walifunga 2-1, na jana wameonyesha kiwango cha juu sana na kuweza kuwafunga Bravo goli 4. Kwa hiyo sio mechi ya mchezo, lakini mimi naamini kwa jinsi ambavyo tumejipanga, maana na mimi mwana Simba, jinsi tulivyojipanga Watanzania, kwa maana kwamba Yanga timu ya nyumbani, na imani kubwa kwamba uongozi wa timu za Simba na Yanga, technical staff zao zote ziko makini kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika hizo mechi ambazo wote wanaenda kucheza away. Baada ya hapo tunakuja kucheza finali mechi hapa nyumbani kwetu.
Sawa, huyo ni Jamhuri Kihwelo Julio Tarantino Pereira.
Yeah.
Nafikiri amesikika kwa uzuri kabisa akizungumzia hasa kuhusiana na mtazamo wake kwa namna ambavyo alivyoona hiyo michezo miwili
Yeah.
Yeah.
ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans.
Sasa inawezekana Watanzania shughuli za hapa na pale tukawa tumesahau kwamba timu zetu zina alama ngapi.
Ndio.
Kila mmoja anafikiria la kwake, mwaka umegeuka, kuna ada na kadhalika.
Kabisa.
Sasa wacha niwaambie tu kwamba Constantine wao wanaongoza michezo minne, hii timu ina alama 9, ikifuatwa na Simba Sports Club michezo minne alama 9, Bravos michezo minne alama 6. Ili kundi gumu, mtanikumbuka baadaye. Lakini pia CS Sfaxien wao michezo minne hawana alama yoyote.
Ana alama yoyote.
Timu mbovu hiyo.
Sawa bwana eh?
Timu mbovu.
Timu mbovu kombe la shirikisho ingeifunga
Eh. Eh.
Kibovu vipi bwana?
Simba wewe vipi bwana wewe
Wa.
Sikaingia makundi huyu.
timu mbovu?
Eh.
Kaingia makundi bwana.
Asi ndio kuna wabovu kwenye makundi.
Kwa nini siwepo KMC humu?
Eh? Si ndio?
Kwa nini siwemo KMC?
Hapana. Hili kundi sio gumu, Simba anafuzu.
We, kwa nini?
Eh.
Kufuzu kwa Simba ndio kwamba ndio kundi jepesi.
Ngoja kwanza, kwa nini Simba anafuzu?
Simba anafuzu hili kundi.
Anafuzu vipi?
Yaani tuseme kule Angola panaweza pakawa pagumu, ila Constantine Dar es Salaam watoki salama.
Ngoja kwanza, anafuzu vipi?
Yeah, ukitazama quality ya timu zote, si uzuri ameche.
Tuchukue hilo lopo kule pagumu.
Yeah.
Akishinda Bravo ana pointi ngapi?
Akishinda Bravo ana point 9.
Simba atakuwa na ngapi?
Ana 9.
Alafu Simba anakuja kucheza hapa nyumbani.
Yeah, na Constantine mechi ya mwisho.
Kamfunga.
Yeah. Anamfunga.
Bravo najua mechi inayofuata anacheza na nani?
Si ndio Simba anasafiri anaenda Bravos.
Huyu Constantine
Constantine.
Ana Faxin.
atashinda.
Ya, anashinda hiyo mechi.
Atakuwa na pointi ngapi?
12.
Alafu Bravo akishinda atakuwa na pointi ngapi?
Bravo anamfunga nani? Simba.
Sasa unakataa tena vipi?
Huu ni mpira.
Yaani
Ngoja, wewe mwenyewe umesema kule pagumu.
uzuri mimi nilikuwa natoa mfano, lakini tumeona timu zote, tumeziangalia timu zote nne kwenye hili kundi. Tumeangalia Faxin wanavyocheza na hapa Dar es Salaam walivyokuja wakutushawishi kama wanaweza wakamfunga Simba. Constantine mechi ya kwanza dhidi ya Simba hawakuwa bora kuwazidi Simba, lakini walipata magoli ambayo by the means unaweza kusema yalikuwa ni fluke kwa namna ilivyokuwa, kwa zilikuwa deflection, lakini namna walivyocheza hawakuonyesha kama ni timu ambayo ni bora kiasi hicho. Bravos kipindi cha pili walionyesha kama ni timu ambayo inaweza ikaweka resistance kwa Simba.
Ndo sasa hebu turudi hapa.
Yeah.
Umesema hivi, wewe umesema kundi jepesi kwa Simba kupita.
Yeah.
Sasa tuseme kule Bravo kamfunga Simba. Ndio nimekuuliza atakuwa na pointi ngapi?
Yaani baada ya analyze ya mechi ya kwanza
Bravo zikishinda inakuwa na alama 9.
Alama 9.
ina alama 9.
Maana labda unisaidie. Huyu naona anashika na kigugumizi.
Yeah. Bravo zikishinda dhidi ya Simba itakuwa na alama 9
Ana alama 9. Yeah. Bravos mechi inayofuata baada ya Simba anacheza unajua na nani?
na ule kibonde.
Ambaye ana uhakika wa kushinda. Si ndio?
Uhakika 100%.
Atakuwa na pointi ngapi?
12.
Alafu huyu Constantino mechi yake inayofuata, Constantino mechi yake inayofuata anacheza na nani?
Constantine Na hii Kibonde hawa Tunis Itakuwa 12.
Ana uhakika wa kushinda. Alafu Simba naye akija akishinda nyumbani
Itakuwa 12.
Sasa wewe unasemaje kundi jepesi?
Na hapo kuna head to head.
Sasa kwa nini unasema kundi jepesi?
Kwa Simba hesabu zake mimi naona ziko sawa.
Nani sasa hivi anaongoza kwa magoli?
Constantine.
Anayefuatia?
Simba.
Ukiangalia goal difference unaona ni Simba hapo.
Nani Bravos ya negative 3.
Sasa Simba na negative ngapi?
Na negative.
Hana negative.
Okay.
Na hiyo head to head Simba itambeba kwa matokeo ya Constantine kwa sababu anatakiwa avoid.
Sema shaka yangu mimi.
Yeah.
Wajua wale Bravos wale baada ya kufungwa na Simba hapa. Yaani kama vile ambavyo ilivyo kwa Simba ubaya ubwela Benjamin Mkapa.
Ndio.
Na hao Bravos ubaya ubwela kwao. Wewe angalia mechi zao ambazo wamecheza nyumbani. Yaani nao wamekuwa ni wagumu. Hapa Simba inabidi kakaze msuri kweli ili kuja kushia kufuzu mazima.
Simba anaenda kule ku avoid defeat, asifungwe.
Sawa. Sasa Julio, nafikiri umemsikia hapa Dickson Jackson, umemsikia Ibrahim Ambokile. Wewe mtazamo wako ni upi hasa kwa vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga?
Kwanza kwa Yanga seriousness hasa kwa mchezaji Aziz Ki ni one of the best player, lakini problem yake ni selfish na sluggish. Tunatumia lugha za kisomi, ni yeye ni selfish na sluggish. Aondoe hivyo vitu, awe na yeye ni part ya wachezaji wa Yanga ambao wote wanataka kupata mafanikio kama alivyo Aziz Ki, kama alivyo Mzize sasa hivi, kwa sababu kuna time ambayo anatakiwa release pass immediately, yeye anataka kupiga chenga na nyang'anywa hapo akabi. Kwa hiyo idadi ya watu wa Yanga inapungua, na hii sitokuwa muoga kuiongea hii, nitaongea mahala popote kwa on benefit ya Tanzania, huku tukitaka kupeperusha bendera ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa upande wa Simba, backline yetu itulie, tunafanya makosa mengi yasiyokuwa na tija, na kama tunapata watu smart enough, basi tunaweza tukapata madhara. So far wanacheza vizuri na makosa kwenye football hapo kawaida, lakini wajizatiti kupunguza makosa ili kufanya vizuri zaidi.
Ukiangalia kwa jicho lako unaona timu hizi zinaweza kusonga mbele?
Biidhnillah, inshallah. Naamini wanaweza, kwa sababu kwa nini Yanga wasiwezi kwenda kushinda kule kwa Ibenge kule Mauritania? Wana uwezo mkubwa wa kushinda kwa sababu Yanga ni timu nzuri, though wale wanaongoza ligi, lakini mimi nafikiri Yanga wana uwezo wa kwenda kupindua meza kule Mauritania. Halikadhalika na Simba, pamoja kwamba Bravo jana wamefungwa goli 4, tusione kwamba ile ni timu nyepesi, ni timu ngumu, isipokuwa waliingia kwenye mfumo wakakandikwa. All in all, na wao waende kwa tahadhari kubwa, kwa sababu Bravo watahitaji kushinda ili wapate pointi 9, grupu liendelee kuwa gumu. Lakini Simba tukienda kwa tahadhari na huku tukiwa na two option, tunaweza tukaenda vizuri. Tahadhari kubwa ni kwamba usually timu yenye option mbili kushinda inakuwa ngumu. Uliona timu ya taifa Tanzania tukicheza na Guinea, walikuja na two option ya draw au kushinda. At the end of the day tutawafunga sisi, tuta qualify na wao watabaki.
Tu yenye option ya uhakika wa kushinda ni mgumu.
Mashindano ya CAF ujue haya.
Anatoa na tahadhari hapo Jamhuri Kihwelo Julio Tarantino Pereira.
Yeah.
Mwenendo wa Tunis hauna tofauti sana na Marumo ambayo ilicheza na Young Africans. Lakini Marumo waliweka nguvu kubwa sana wakaenda hadi kwenye semi final na Young Africans, ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini hawa wa Tunis unaona nguvu yao imekuwa ni mbovu kupitiliza, sio nyumbani wala sio katika mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Kwa maana yake hapa tunapozungumza kwamba Kibonde ni kulingana takwimu haijashinda mechi yoyote, lakini haimaanishi kwamba ni mbovu, kana kwamba haikuwa na sifa kushiriki haya mashindano.
Yeah.
Ndio maana haipo KMC, ndio maana ziko timu nyingine za Tunisia, si ndio?
Sawa.
Ndio.
Nimeona hata imeenda mbali sana kwamba Simba ingekuwa ni kibonde zaidi, maana yake Simba ingelipwa bomu mochwari, pengine ingeshindia hata 6 kule kule, si ndio?
Au hapa.
Hata au hapa, si ndio?
Sawa. Na kuna maeneo mawili yamezungumza. Kwa Yanga ametoa changamoto hasa Aziz Ki ambaye anamuona kama ni mmoja wa wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga, ni selfish na sluggish.
Na sluggish.
Lugha ya kisomi anakuambia hiyo.
Ameamua
Selfish na sluggish.
sluggish. Yaani sluggish is a player ambaye yupo yupo tu. Anapoteza mipira muda wote, ajali wenzake of course. Yeah, akabi.
Akabi.
Overall of course ukiona mchezaji wa hivyo ni liability kwenye timu yoyote ile. Na uselfish na Aziz Ki ni mshambuliaji, Aziz Ki ni mshambuliaji.
Binafsi.
Kwa hiyo kuwa na uselfish sio kitu kibaya kwake.
Kwa nafasi ipi? Kwa sababu unajua mnapokuwa mnacheza kitimu unaangalia hata kama ni wewe ni mshambuliaji, nafasi ninayo, lakini ukiona umekabwa mwenzangu anayo, si unampa? Kwa sababu kwanza Timu alafu wewe mchezaji.
Yeah, of course. Na ni kitu ambacho naamini kocha atakuwa ameongea naye kwa sababu yuko desperate kufunga magoli sasa hivi. Na tu sawa la season alikuwa na assist pia anafunga magoli. Kwa hiyo ni uwezo ukajaji huyu mchezaji moja kwa moja kwamba is selfish.
Sasa yeye ndo anaonekana ni mmoja ya watu ambaye akiwa kazini ametimiza majukumu yake 70% mpaka 80%, timu inakuwa iko vizuri zaidi.
Lakini yeah. Yeah. Na.
Lakini kama hatimizi majukumu yake, maana yake anaikaba timu yake. Juzi hapa tuliona mchezaji wa Real Madrid alipewa kadi nyekundu, kila mtu akajua kwamba sasa Madrid inapotea.
Yeah. Vini Junior. Yeah.
Lakini baada ya pale kutoka, Madrid ilifunguka.
Yeah. Na ilishinda mechi.
Sasa kuna mtu akawa ananiambia kwamba huyu alikuwa na wakaba wenzake.
Vini Junior alikuwa na wakaba Madrid.
Bana, kabla tujanani, kazungumzia pia safu ya Simba ya mabeki kwamba wanatakiwa wawe makini na wajiangalie kwenye engo ipi.
Ndio. Yeah.
Kwenye hili kundi kwa lilivyo hakuna timu ambayo ina defense bora. Na Simba unaweza ukawapatia credit wajaruhusu magoli mengi zaidi ya magoli mawili ambayo aliruhusu kwenye mechi ya Constantine. Kwa hiyo ndio timu yenye best defense kwenye hili kundi. Kwa Bravos wameruhusu magoli mengi, ameruhusu moja hapa, ameruhusu mawili zidi ya ameruhusu mawili zidi ya au Sfaxien, ameruhusu mawili zidi ya Constantine, hao ni magoli matano.
Hiyo kwenye hatua ya makundi ile. Simba ameruhusu matatu hapa.
Jana karuhusu manne au magoli 9.
Maana Simba ameruhusu na hawa Tunisia hapa nyumbani, Shefondo Malone kaasisti mwenyewe.
Sawa? Moja. Moja ile.
Lakini pia kuna lingine aliasisti mwenyewe kwenye mechi ya Tunisi.
Kafungwa mawili kule. Ya, ilikuwa deflection ile mechi zidi ya
Sawa.
Deflection wapi?
Constantine.
Sio deflection ile bwana. Sheke imepigwa cross, anapiga kichwa, anasema deflection. Haiwezekani. Ile kwa assist kabisa.
Sasa sio kwa assist, hivyo ni vitu vya kawaida rafiki yangu kwa defender.
Hakuna
Ndio hayo sasa makosa ambayo wanatakiwa apunguze.
sifa ya beki. Kuna mpira ambao unaweza kuupiga kipa upokee.
Sasa okay, wameruhusu magoli matatu lakini bado Constantine anaruhusu na
Sawa.
Mix.
Kocha Jamhuri Kihwelo Julio amefunguka namna ambavyo anatazama mikakati ama timu za Simba pamoja na Yanga kuna michuano ya kimataifa, nafasi zao za kwenda hatua ya Robofainal. Kwa upande wa Simba, ikiwa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kundi lake la Simba likionekana kuwa moja kati ya kundi gumu sana ambalo bado hajafahamika ni nani ambaye atakuwa na nafasi ya kwenda hatua ya Robofainal kwa timu tatu ambazo ziko juu kutokana na namna ambavyo msimamo upo sasa hivi. Nikukumbushe tu kundi A la Simba, Constantine nafasi ya kwanza, michezo minne ana pointi 9. Simba ana michezo miwili, yuko nafasi ya pili michezo minne pointi 9. FC Bravo yuko nafasi ya tatu, michezo minne pointi 6. CS Sfaxien yuko nafasi ya nne ya mwisho, hana pointi hata moja. Ukitazama namna ambavyo msimamo wa kundi hili ulivyo, kibarua kinachofuata kwa Simba ni dhidi ya FC Bravo ugenini, na watarudi kucheza nyumbani dhidi ya CS Constantine. Namna ambavyo unatazama kundi hili, FC Bravo ataenda kuhakikisha kwamba anapambana kuhakikisha kwamba anapata alama 3 ili aweze kufikisha alama 9 katika mchezo unaofuata, lakini ndio picha ambayo linaonyesha kwamba kundi hili litakuwa ngumu kwa kiasi kikubwa, namna ambavyo timu zote hizi tatu za juu zina nafasi bado ya kwenda hatua ya Robofainal. Hivyo bado mchuano ni mgumu katika michezo ambayo imeweza kusalia mbele yao, kila mmoja ana michezo miwili mkononi. Bravo pamoja na CS Constantine, nikukumbushe tu kwamba wana mchezo dhidi ya CS Sfaxien ambaye ni timu ilionekana kuwa haina ubora hata kidogo, timu ambayo imeonekana kuwa mnyonge kunako kundi hadi hivi sasa. Hata ukitazama hana pointi hata moja, ameshapoteza michezo minne yote ambayo ameweza kucheza, na hivyo watu wanatazamia kushuhudia kwamba CS Constantine pamoja na FC Bravo wataweza kupata pointi zao 3 mbele ya CS Sfaxien na kuendelea kufanya kundi liwe gumu zaidi. Simba pamoja na CS Constantine, ndio mambo yako hivyo, wana nafasi bado wanahitaji kupambana at least hata uwanja nyumbani dhidi ya CS Constantine waweze kutumia vizuri. CS Constantine ambaye kuna namna fulani ameonekana kama ana makali hasa akiwa katika uwanja wake wa nyumbani, lakini sasa hivi atakutana na Simba akiwa Ugenini. Nini hasa kitaenda kutokea? Ni swala la muda kusubiri kuona Simba wataenda kufanya nini, lakini matumaini ni makubwa kwenda hatua ya robo fainali kama watachanga karata zao vyema zaidi. Tuambiwe maoni yako kulingana na kundi namna ambavyo lilivyo, lakini ukitazama kwa upande wa Young Africans kundi lao liko kama ifuatavyo, ambao matumaini bado yapo wazi kwa Yanga kwenda hatua inayofuata. Kundi A la Yanga, nafasi ya kwanza Al Hilal michezo 4 pointi 10, MC Alger nafasi ya pili michezo 4 pointi 5, Yanga nafasi ya tatu michezo 4 pointi 4, TP Mazembe nafasi ya 4 michezo 4 pointi 2. Ukitazama hapo MC Alger na Yanga wanazidiana pointi 1 tu, hivyo bado njia ziko wazi na Yanga tena kukutana na MC Alger pamoja na Al Hilal ni swala la kuchanga karata zake. Kinachotakiwa kwa Yanga ni kuhakikisha kwamba anashinda michezo yake miwili yote ambayo iko mbele yake ili kwenda hatua kubwa zaidi. Mambo ndo yamekaa hivyo. Tuambie maoni yako kule kuhusiana na kundi hili pia la Yanga. Unaona nafasi ya Yanga kwenda hatua ya robo fainali iko kwa kiasi gani? Tujuze, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.